Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Nilimwambia kusudi la hafla hii ni kuujenga mwili wa Kristo. Sasa kama ni mtumishi wa Mungu, kama sitaki kujenga mwili wa Kristo, nataka kujenga kitu gani? Mheshimiwa Paul Makonda, mimi nimekuwa katika huduma kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Nimekuwa hapa Dar es Salaam na ni tangu nyakati za mkuu wa mkoa John Mhavile akifuatiwa na Ditopile Mzuzuri, sijawahi kuona kusanyiko la watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mengi mbalimbali tukiwa pamoja namna hii. Kukusanya watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mbalimbali kwa mseto huu ni jambo gumu sana, linahitaji upako wa kipekee sana. Ningesema ni rahisi kwa jina la Yesu kumfanya kilema kutembea kuliko kuwakusanya viongozi wa namna hii. Kukusanyika hivi ni shughuli ngumu sana. Mzee wa upako hawezi kutukusanya hivi. Rafiki yangu Askofu Gwajima hawezi kutukusanya hivi. Mtume na Nabii Mwingira hawezi kutukusanya hivi. Mhashamu aliyetoka hapa Askofu Eusebio Nzigilwa asingeweza kutukusanya hivi. Lakini Paul Makonda ameweza. Basi kama ni upako, basi kuna upako kwa Paul Makonda. Na neno fupi kutoka Zaburi limetajwa sana, nirudie tena pale Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Ndugu, tukikaa pamoja hivi, Mungu ameamuru baraka. Kumbe kwa kusanyiko la namna hii kuna baraka tayari zimeamuriwa kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam na kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Nilisema awali kwamba ni vigumu sana kutukusanya kwa namna hii, na Mheshimiwa Paul Makonda ameweza. Na sisi wanadamu tulivyo, ungetamani angeweza mwingine asiwe Paul Makonda. Kwa wengine, kwa nini Paul Makonda? Njia za Mungu sio zetu. Anamchagua Sauli kufanya kazi kuliko mitume wote waliokuwa pamoja na Yesu mwenyewe. Na yeye ndiye anayechagua, sio sisi tunaochagua. Na kwa nini inakuwa vigumu kutukusanya? Kuna sababu mbili kubwa. Moja ni tofauti zetu za kiimani ambazo zinatufanya mara nyingi, na mimi niende na dhehebu letu liende. Lakini ni muhimu kujikumbusha kwamba tofauti hizi zimewekwa au zimeumbwa na Mungu mwenyewe. Katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inazungumzia kuna tofauti za karama, lakini Roho ni yeye yule. Tena kuna tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Tena kuna tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Tofauti hizi zimeumbwa, na tofauti hizi ndizo zinazofanya utajiri wa Mungu usiopimika. Jaribu kuwaza, ua la waridi ni ua zuri sana, linapendeza kwa macho, lina harufu nzuri sana. Lakini jaribu kuwaza dunia nzima ingefunikwa na maua ya waridi peke yake, kusio na maua ya namna nyingine, dunia isingependeza vile inavyopendeza sasa. Machungwa ni matunda mazuri sana, lakini jaribu kuwaza dunia ingefunikwa na matunda ya machungwa peke yake, dunia isingependeza vile inavyopendeza sasa kwa matunda ya aina nyingi tofauti tofauti. Na ndivyo Mungu alivyotuumba tukiwa na tofauti tofauti za namna nyingi mbalimbali. Lakini atendaye kazi kati yetu ni Roho yule, ni yeye yule Bwana, ni yeye yule Mungu. Tukikumbuka hivyo, itakuwa rahisi kukusanyika pamoja kama hivi tena na tena, ili baraka zile zilizoamuriwa zipate kuja kwetu. Jambo la pili ambalo linakuwa kikwazo kwa wengi kukusanyika kama hivi ni kila mmoja kuhesabu dhehebu lake au kanisa lake au huduma yake kwamba ni bora kuliko nyingine zote. Mungu wetu anatuonya katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, anasema kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Tukianza kuwahesabu wenzetu kuwa bora kuliko nafsi zetu, itakuwa rahisi kuweza kukaa pamoja kama ndugu kwa umoja. Tukumbuke vile vile kule mbinguni hakuna kanisa. Katika Ufunuo Yohana sura 21 mstari wa 22, Biblia inasema kule hakuna hekalu. Hakuna hekalu hata moja kule mbinguni. Manake tutakaa hivi, haya madhehebu, haya makanisa, haya mahekalu yanaishia hapa hapa duniani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.